John
Verse 3.
chapter 3.
Oh, yes, chapter 3. Na mstari wake wa 16.
John chapter 3, verse 16.
Tutasoma hapo ndipo tutaanzia neno letu la siku ya leo.
And that's where we're going to start with our daily verse.
Msomaji asimame asome hilo neno.
Tunasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 mstari wake wa 16.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Amen. Soma Kiingereza tusikie.
John chapter 3, verse 16 says, "For God loved the world so much that he gave his only Son, so that everyone who believes in him may not die, but have eternal life."
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hili ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu
For God loved the world,
akafika wakati ya kumtoa mwana wake wa pekee,
and he gave his only Son,
ili kila atakayemwamini yule mwana asipotee,
so that everybody who believes that Son never perish,
lakini awe na uzima wa milele.
but to have the eternal life.
Mungu alipenda mwanadamu,
God loved the human being.
Mungu akapenda ulimwengu, akaona mwanadamu anaingia kwenye giza,
God loved the world. And he saw the human being going through the darkness.
akaona mwanadamu anatembea kwa njia zisizompendeza.
He saw the human being going through some way.
Akasema, huyu mwanadamu nimemfanya kwa mfano wangu,
He said, I have made him,
na hakuna ninayempenda kama vile ninavyopenda mwanadamu.
and there's nobody I love than how I love him.
Kweli nimeumba dunia
For sure, I created the world
na vyote vilivyomo ndani,
and everything through it,
na nikavipenda.
and I love them.
Nilipenda miti, nilipenda hewa,
I love the trees, the space,
nilipenda kila chochote nilichokiona katika dunia.
and everything that I saw in this world.
Lakini kitu nilichokipenda zaidi sana,
But the most important thing that I loved, the human being.
mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu nilimuumba kwa mfano wangu
Because the human being, I made him on my own image,
na nikampulizia pumzi yangu ya uhai ndani mwake.
and I poured him the breath.
Na ile pumzi niliyoiweka ndani ya mwanadamu
And the breath that I made to him
ni Mungu mzima ameingia ndani ya mwanadamu.
is the God who is already in human being.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Unaamini ya kwamba Yesu anakaa ndani mwako?
Do you believe that Jesus lived through you?
Kanisa anauliza, mnaamini ya kwamba Yesu anakaa ndani mwetu?
Do you believe that Jesus lived?
Ndiyo, Yesu anakaa ndani mwetu.
Yes, Jesus lived in us.
Kwa sababu gani anakaa ndani mwetu?
Why Jesus lived in us?
Anasema ya kwamba atakayemwamini
He says that those who are going to believe in him, they will never perish,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
but have the eternal life.
Na mtu ambaye ana uzima wa milele hawezi kupotea kamwe, hawezi kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hawezi kufanya kitu ambacho Mungu hafurahii,
Someone who has eternal life will never perish, will never go against God's will. He never do something that God doesn't will, because
kwa sababu Yesu yumo ndani mwake.
Jesus is in him.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Nabii Isaya.
We're going to read in the book of Isaiah,
Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6.
Isaiah 6.
Isaya 9, hapana 6.
Isaiah chapter 9,
Ya mstari wake wa 6.
verse 6.
Msomaji simama usome hilo neno.
Tunasoma kitabu cha Isaya sura yake ya 9 mstari wake wa 6.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuendelee.
Hapana.
Amen.
Hiyo moja tu. Amena.
Amen.
Wakati mwingi watu wanasema Yesu si Mungu.
Sometimes people say Jesus is not God.
Lakini sisi tuliyemwamini tunaamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
But as we believe in him, we believe that Jesus is God.
Hapa Isaya alisema,
Even Isaiah said,
anasema hivi.
he said that,
Sasa mnisikilize kwa hili neno ambalo nitakalolisoma hapa,
church, I want you to pay,
ambalo linamaanisha ya kwamba Yesu ni Mungu.
which means that Jesus is God.
Biblia inasema hivi: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, nao utawala utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hapa Yesu alikuwa bado hajazaliwa,
Jesus was not born yet,
lakini Mungu akamfunulia mtumishi wake Isaya haya maneno ambayo tumeyasoma mahali hapa.
but God revealed to his servant Isaiah,
Akataka kuonesha ukubwa wa yule mtoto ambaye atakayezaliwa.
wanted to show how big this child is,
Akataka kuonesha grandeur yake jinsi atakavyokuwa.
and to show how this son will be.
Sasa huyu mtoto ambaye atakayezaliwa
So this child was going to be born.
hakuzaliwa kwa ajili ya miti,
It wasn't born for the trees.
hakuzaliwa kwa ajili ya minyama, ama hakuzaliwa kwa ajili ya vitu visivyowezekana.
It wasn't born for the animals or anything that is not possible.
Lakini mtoto huyu ameenda kuzaliwa kwa ajili yetu,
But this child was born to us,
anaenda kuzaliwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa mbali na uso wa Mungu.
was born to a human being. Because a human being, he was far away from God's face.
Huyu mwanadamu aliweza kwenda mbali na uso wa Mungu wakati wa Adamu na Eva,
This human being, he went away from God's face at the beginning of the But God said,
lakini Mungu akasema, sitamwacha mwanadamu aendelee kuishi bila nuru.
I'm not going to let this human being to live without light.
Sitaendelea kuacha mwanadamu aendelee kuishi katika giza,
I can't let this human being to live in the darkness, but
lakini nataka nimpe nuru ya ulimwengu ili apate kutembea katika nuru.
I want to give him the light of the universe.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Basi tutasoma hii habari ambayo inahusu Yesu Kristo kuzaliwa,
We're going to read these words that concern Jesus.
na hizi habari ambazo tulizo nazo
And this word that we have,
ni habari za furaha kwetu,
they are the happiness words for us.
kwa sababu Isaya akasema
Because Isaiah said,
mtoto amezaliwa kwa ajili yetu,
the child was born to us.
tumepewa mtoto wa kiume
We have been given the son,
na ufalme wake utakuwa mabegani mwake.
and his
The king, yeah, kingdom, yeah.
mighty will be through his shoulders.
Okay. Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
And his mighty will be on his shoulders.
Ataitwa mshauri wa ajabu,
He will be called the Counselor of Peace,
ataitwa Mungu mwenye nguvu
the God, the strongest God,
na Mungu mwenye wa milele.
and the eternal God.
Sema amen.
Amen.
Hapa ndipo palionyesha ya kwamba Yesu ni Mungu mzima.
That's why it showed that Jesus is the full God.
Wala mtu asikudanganya kwamba Yesu si Mungu, hapana.
Don't let anyone to lie to you that Jesus is not God.
Kwa sababu haya yote ambayo yaliyosemeka mahali hapa yanamuonesha kwamba Yesu ni Mungu.
Because everything that's been spoken shows that Jesus is God.
Na kwa sababu gani anaitwa Mungu?
And why is he called God?
Vitu vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa ajili yake.
Everything that was created, they were created for him.
Yeye alikuwepo wakati walipoumba vitu vyote.
He was there when everything was created.
Ndio maana Mungu akasema, tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu,
And God said, let's create this person on our image.
tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Let's create this man on our image.
Wakamuumba mtu kwa mfano wao, wakaweza kumpulizia pumzi ya uhai ndani mwake,
They created that man on their image and spread the breath in him.
na huyo mtu akaitwa mwanadamu.
And he be called a man.
Hapo ndipo kunaonekana nuru ya Mungu katika mwanadamu.
And that's where they've been shown the light of God.
Na bila kukawia, tutasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu,
And without wasting time, Matthew
Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 2 na mstari wa kwanza mpaka 6. Tutaanza kwanza sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza,
chapter 1,
ndiyo, mstari wa 18 mpaka 25.
verse 18 to 25.
Tutasoma Injili ya Mathayo Mtakatifu
Ndiyo,
sura yake ya kwanza mstari wake wa 18 mpaka.
na 8 mpaka 25.
Neno la Mungu linasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ndiyo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha,
Ndiyo.
aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndiyo.
Hayo yote yamekuwa ili nitimie neno nililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe.
Ndiyo.
Hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Soma kwa Kiingereza.
Matthew chapter 1, verse 18 to 25.
Yes.
This was how the birth of Jesus Christ took place. His mother Mary was engaged to Joseph, but before they were married, she found out that she was going to have a baby by the Holy Spirit.
Yes.
Joseph was a man who always did what was right, but he did not want to disgrace Mary publicly, so he made plans to break the engagement privately.
Yeah.
While he was thinking about this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, descendant of David, do not be afraid to take Mary to be your wife, for it is by the Holy Spirit that she has conceived.
Yes.
She will have a son, and you will name him Jesus, because he will save his people from their sins. Now all this happened in order to make come true what the Lord had said through the prophet. A virgin will become a pregnant and have a son, and he will be called Emmanuel, which means God with us. So when Joseph woke up, they married Mary, as the angel of the Lord had told him to, but he had no sexual relationship with her before. She gave birth to her son, and Joseph named him Jesus. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunataka tuzungumze kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
We are going to talk about how Jesus was born.
Tulishasikia katika Injili ya Yohana 3:16.
We read in John chapter 3 verse 16.
Biblia, neno la Mungu linasema hivi:
The word of God says,
kwa maana hii Mungu alipenda ulimwengu
For that God loved the world,
hata akamtoa mwana wake wa pekee,
and he gave his only Son,
ili atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
for those who believe in him never perish, but they will have eternal life.
Sasa huu uzima wa milele ambao tunataka kuuzungumzia
But this eternal life that we're going to talk about is Jesus Christ himself.
ni Yesu Kristo. Kila yote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo
Everyone was in Jesus,
na Yesu Kristo akiwa ndani mwake hawezi kupotea.
and Jesus in him will never perish.
Hapana.
No.
Kwa sababu ana Yesu ndani mwake.
Because Jesus is in him.
Kwa sababu Yesu yuko ndani mwake na mwanadamu yuko ndani ya Yesu, na hauwezi kupotea kamwe.
Jesus is in him. And that person is in Jesus. You will never be perished.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu wakati alisema alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee.
When God says he loved the world and he gave his only Son,
Ni hapa sasa ambapo tumesoma katika Injili ya Mathayo
it's here where we read in the Matthew
sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 25.
chapter 1 verse 18 to 25.
Mungu anataka kukamilisha ile kumtoa mwana wake wa pekee.
God wanted to fulfill, to give his only Son.
Mungu aliangalia katika ulimwengu,
He saw in the universe
nani atakayemzaa huyu mwana?
who is going to give birth to this.
Huyu ambaye nilisema kwamba nitamtoa mwana wangu wa pekee.
Who I've already said I'm going to give my own son.
Nani atakayempokea huyu mwana?
Who is going to receive him?
Mungu akaona kwamba akimshusha Yesu Kristo kutoka mbinguni
God saw that if he sent Jesus from heaven
na kuja kwenye dunia na utukufu wake wote,
to come to the world with his glory,
watu hawatamwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
people will not believe that he's the Son of God.
Watasema huyu ni kama malaika alitoka mbinguni,
They will just say he's like an angel who came from heaven,
kwa sababu walikuwa wanajua wa malaika.
because they knew the angels.
Lakini Mungu akapendezwa
But God says that
ampitishe huyu mwana
to let this son,
kama jinsi Isaya alivyosema.
as Isaiah said,
Nabii Isaya akasema, tazama tumepewa mtoto wa kiume,
Prophet Isaiah said, look, we've been given the boy child,
na huyu mtoto wa kiume atakuwa mfalme wa ajabu.
and this boy child will be the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnisikilize vizuri sana.
Listen carefully
Na hili neno liingie ndani mwenu na likae ndani mwenu,
and let this word live in you.
kujua ya kwamba kama Yesu ameenda kuzaliwa,
To know that if Jesus is born,
ni nuru ambayo imeenda kuangaza maisha yetu,
it's the light that's going to light us in our life.
kwa sababu tulikuwa tukitembea katika giza,
Because we've been walking through darkness,
tulikuwa tukitembea katika hali isiyompendeza Mungu.
we've been going through something against God's will.
Lakini wakati Yesu Kristo alipozaliwa,
But when Jesus was born, the light came on.
nuru ikaangaza, na yeye ndiye wanamuita nuru ya uzima.
We say it is a light of eternal light.
Malaika wa Bwana aliweza kumtokea binti ambaye alikuwa ni bikira,
The angel of God appeared to that girl was virgin.
Na huyu bikira alikuwa ameposwa na mtu ambaye anaitwa Yusufu.
And that virgin was already engaged with someone called Joseph.
Sasa huyu Yusufu alikuwa katika kizazi cha mfalme Daudi.
And this Joseph, he was in the tribe of King David.
Wakati wako katika hali ya uchumba,
When they were in their engagement relationship,
akashituka amejua ya kwamba Mariamu amekuwa na ujauzito.
he just found out Mary is pregnant.
Hata kama ingelikuwa wewe ujue kama fiancé wako ambayo unamtarajia kumuoa kesho, kusikia ana ujauzito wa mtu mwingine, unaweza kumuoa kweli?
Just imagine if it was you and your fiancée is already pregnant. Will you take her like that?
Nafikiria kwamba hauwezi kubali.
I think you'll just say no.
Yusufu naye wakati alipojua kwamba Mariamu ana ujauzito tayari,
When Joseph found out that Mary is pregnant,
akataka ajirudie, arudi nyuma,
he wanted to go back
atoke kwenye mapenzi pamoja na Mariamu.
to break the engagement.
Lakini wakati alikuwa kwenye usingizi,
But when he was in his dreams,
malaika wa Bwana akamtokea kwenye usingizi,
the angel of God came through his dream and said to him,
akamwambia ya kwamba Yusufu mwana wa Daudi,
Joseph, the son of David,
usiogope kumchukua Mariamu.
don't be afraid to take Mary.
Huu ujauzito ambayo yuko nao
The pregnancy that she got
si ujauzito wa mwanadamu.
is not a man's pregnancy.
Huu ujauzito utamzaa mtoto wa kiume,
That pregnancy will produce a boy child,
na wewe utamwita jina lake Yesu.
and you're going to call that child Jesus.
Na huyu mtoto ambaye atakayezaliwa,
And this boy child who's going to be born,
usitamani kukutanana na Mariamu kimapenzi,
don't go sexually with Mary,
kwa sababu kiumbe kilicho ndani ya Mariamu
because the child who is in Mary
ni kiumbe kitakatifu.
is a holy child.
Na Yusufu aliweza kusikia mashauri ya malaika,
And Joseph paid attention on angel's words,
wala hakufanya chochote kile kwa ajili ya Mariamu.
and he didn't do anything to Mary.
Aliweza kuheshimu neno la malaika ambalo aliweza kumwambia,
He respected the words of the angel
mpaka wakati mtoto alipozaliwa
until when the son was born.
akampa lile jina ambalo malaika aliweza kumletea, akasema huyu mtoto aliyezaliwa ataitwa Yesu.
And he also gave him the same name that the angel said to him he should call.
Akatimiza agano la Mungu kwa ajili ya huyu mtoto.
He fulfilled the covenant of God for that child.
Sikia nikwambie, mtoto alipozaliwa
Let me tell you, when the son was born,
dunia yote ilijua ya kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa.
the whole world knew that there was a son was born.
Na hawakumuita tu mtoto, walimuita mfalme.
They didn't also call a child, but they said king.
Kwa sababu Isaya alikuwa amesema ya kwamba yeye ni mfalme,
Because long time ago, Isaiah said he is the king.
na watu wote wakajua ya kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa.
And everyone knew that there is a king was born.
Ndio maana tunamuita mfalme wa kabila la Yuda.
That's why you call him the king of the Judea.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutasoma Mathayo 2:1-6.
Matthew chapter 2, verse 1 to 6.
Ndiyo. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 6.
Tunasoma Injili ya Mathayo Mtakatifu sura yake ya pili mstari wake wa 2 hadi 6.
Ndiyo. Mstari wa kwanza hadi 6.
Neno la Mungu linasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo. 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 Mfalme wa Wayahudi.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Alifadhaika.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Ndio. Ndio.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika
Yes. Wewe si mdogo miongoni mwa watawala wa Yuda.
majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala
Yes. Ndio.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode. Amen.
Amen. Soma Kiingereza.
Matthew chapter 2, verse 1 to 6.
Yes.
Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during time when Herod was king. Soon afterward, some men who studied the stars came from the east of Jerusalem and asked, "Where is the baby born to be the king of the Jews?
Yes. Yes.
We saw his star when it came up in the east, and we have come to worship him." When King Herod heard about this, he was very upset, and so was everyone else in Jerusalem.
Yes.
He called together all the chief priests and the teachers of the law and asked them, "Where will be the Messiah be born?" In the town Bethlehem, Judea, they answered.
Yeah.
Some this what the prophet wrote, "Bethlehem in the land of Judah, you are by no means the least of the leading cities of Judah, for from you will come a leader who will guide my people Israel."
Yes.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tulisema ya kwamba nuru imetuangazia sisi wanadamu.
We say that there is a light that has light to us.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo
To be born by Jesus Christ
kumeangaza nuru ndani ya maisha yetu.
has brought some light in our lives.
Giza iliyokuwa ndani mwetu
The darkness that was in us
imeondoka kwa sababu nuru imeangaza.
has been removed because there's already light.
Biblia inasema hivi, wataalamu wa nyota wa majusi
The Bible says, these best people who learn about the stars
ya kutoka mashariki waliweza kuona nyota inaangaa.
from the east, they saw a star shining.
Hata niseme kuna nyota yako ambayo itaangaza maishani mwako.
Let me say there's your star that is going to shine in your life.
Hata kama nyota yako ilikuwa tayari imezimika,
Even though your star was already,
hata kama nyota yako walikuwa wameizimisha, lakini kwa wakati huu ambao tuko tunazungumza, nyota yako itaenda kuangaza katika jina la Yesu Kristo.
even though they already take it off, but at this moment we speak, your star is going to shine in Jesus' name.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nyota yako itaenda kuangaza kwa sababu wamajusi waliona ile nyota,
Your star is going to light again because these people saw the star, the star of Jesus Christ, lighting.
nyota ya Yesu Kristo ikiangaza, wakasema tutaenda kuona ile nyota imeangaza wapi?
They say, we are going to see where that star is lighting.
Kwa sababu hii nyota haiko nyota ya kawaida.
Because this star is not just a regular star.
Hii nyota ni nyota ambayo ina ujumbe mkubwa katika maisha yetu.
This star has a lot of meaning in our life.
Hawa watu walijifunza mambo ya nyota, wanajua mambo ya nyota.
They learn a lot about the stars. They know a lot about the star.
Sasa hii nyota ambayo iliweza kuangaza inapita nyota zingine zote.
So the star is above all the stars.
Ndio maana nasema ya kwamba maishani mwako, maishani mwangu, nyota yangu, nyota yako itaenda kuangaza kwa jina la Yesu Kristo.
That's why I'm saying that in your life, in my life, my star, your star, is going to shine again in the name of Jesus.
Sema haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama nyota yako Ilikuwa imefifia,
If your star was already going down,
kama nyota yako ilikuwa imezimika,
if your star was already turned off, today, Jesus Christ
leo Yesu Kristo kuzaliwa ndani ya maisha yako tena upya, nyota yako inaenda kuangaza mjina la Yesu Kristo.
be born in your life again. Your star is going to shine one more time.
Kwa maana nyota ile iliweza kung'aa, ikaonekana kwa watu walio mashariki, ikaonekana kwa watu wengine, na ile nyota ni Yesu Kristo.
Because that star shine and being so with the people in the and all the people and the star, Jesus Christ.
Sema amen.
Say amen.
Mwanga ukawaka, ikawaka ndani mwetu, na Yesu Kristo anapoingia ndani mwetu na kuangaza maisha yetu, hakuna wezaye kuzimisha ule mwanga.
The star came on, the light came on, and this Jesus Christ, when he come on us enlighten us, there's no one who's going to take it off.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ikiwa Bwana yu juu yetu, nani atakayekuwa juu yetu?
The word of God says, if God is upon us, who is going to be upon us?
Kama yuko ndani mwetu, kama yuko pamoja nasi, nani atakuwa juu yetu?
If he's in us, if he's with us, who's going to be upon us?
Hakuna.
There's nobody.
Walienda Bethlehemu katika mji wa Yudea.
They went to Bethlehem, the Judea.
Hawa majusi walifika katika mji wakauliza, yuko wapi mtoto aliyezaliwa?
These people, they went to the city and they asked, where is the born child?
Na hawakumalizia pale tu, wakasema ya kwamba na huyu mtoto ni mfalme.
And they didn't finish from there. They say, and this child is a king.
Wakati Herode aliposikia pamoja na watu wake wote, waliweza kushangaa, waliweza kuogopa.
When Herod heard, and all the people from him, they were so they've been scared.
Juu ya nini waliogopa?
Why they been scared?
Waliona ya kwamba kuna mabadiliko yanaenda kufanyika.
They saw that there's going to be change.
Kukionekana mfalme mwingine, huyu aliyekuwa mfalme ataondolewa.
A new king, who is a king, will be removed.
Lakini ufalme wa Yesu haukukuwa wa ulimwengu.
But the kingdom of God was not from the his kingdom was amen.
Ufalme wake ni ufalme wa mbinguni. Sema amena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni ufalme wapi? Wa mbinguni.
Is the king of it's not the kingdom from Herod.
Hauko ufalme wa duniani. Herode aliweza kukutana pamoja na wale wa majusi
He made those people secretly.
kisirisiri. Biblia inasema sema wakakutanana faragani.
The Bible said they made privately.
Wakati walipokutanana, akawauliza, mnaenda kumwona mtoto aliyezaliwa?
When they met, he asked them, are you going to see our child when you see him?
Mtakapomuona mniletee habari, na mimi niende nimuone yule mtoto, nimsujudie, kwa sababu ni mfalme, nimsujudie.
Come bring to me news so that I can go see him too. So that I can, because he's the king. I'm going.
Lakini Mungu wa majeshi aliweza kuingia katika wale watu.
But God, he went through those people.
Wakati walipokwenda wakamkuta mtoto mchanga amelazwa katika hori la ng'ombe.
When they went and saw the child being laid,
Walimuona wakamsujudia,
they saw the child. They glorified him.
na vyote ambavyo walikuwa wametayarisha kwa ajili yake, walikuwa wamepeleka vitu vya thamani, walikuwa wamepeleka dhahabu, manemane, walipeleka vitu vikubwa sana vya pesa nyingi sana, waliweza kumtolea kwa kusema kwamba shukurani kwa Mungu, kwa maana tumepata mtoto wa kiume,
And everything they brought to him, they brought some gold, bronze, every special, every world things they offer to him. To say thanks to God because we've
tumepata mkombozi ambaye atakayekomboa ulimwengu na watu wake.
got the Savior who's going to save the world and his people.
Basi wakati kabla hawajaondoka,
Before they left,
wakati Mungu alipowazukia, alipowaonekania, akawaambia hivi, msirudi katika njia ile mliyotokea, mpite katika njia nyingine, kwa sababu mawazo ambayo mfalme Herode iko nayo kwa ajili ya huyu mtoto
when God came through them and told them, do not go back from where you came. Use a different way. Because the thought that King Herod had for it's not a good thought.
si mawazo mazuri, ni mawazo ya kumwangamiza.
It's the thought to kill him.
Sasa msimpelekee ujumbe huo, mpite katika njia nyingine.
So don't take the news to him. Use a different way.
Na wao wakafuata lile neno ambalo Mungu aliwaambia, hawakurudi katika njia ile, wakarudi katika njia nyingine.
And they also followed the They didn't go in the same way. They were in a different one.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
The Lord.
Mtu anaweza kutaka kuharibu maisha yako.
Someone might try to
Mtu anaweza kutaka kuharibu ndoto zako.
ruin your dreams.
Mtu anaweza kutaka kuharibu plani zako.
Someone might try to kill your plans.
Lakini Mungu
But Jesus
ataondoa yale yote mabaya yangelitaka kubomoa vitu vyako.
is going to make it right.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nataka nifike mwisho na kusema hivi, tusherekee kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
I'm going to finish and say that let's be happy for
Najua hii tariki ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo haiko katika Biblia takatifu, lakini kwa sababu alitangazwa na nabii Isaya, akatangazwa na mitume kuzaliwa kwake, na sisi waamini wa Yesu Kristo, wafuasi wa Yesu Kristo, tunapaswa tusherekee kuzaliwa kwake.
I know the day when Jesus was born is not in the Bible. But because it was presented by and all the prophets, is being born, and as the believers of Jesus, as the followers of Jesus, we have to be happy and be happy.
Tuambie Mungu asante kutupatia nuru katika maisha yetu.
Tell God thanks.
Kuambia Mungu asante kwa sababu umeangaza nuru ndani ya maisha yetu.
Tell God thanks for the star.
Umetupatia mkombozi na sasa ni Yesu Kristo.
He gave us the Savior, and now it's Jesus Christ.
Tunasema asante kwa Mungu kwa lile ambalo aliweza kulitenda.
We say thanks to God for what He has done to us.
Ndio maana nasema ya kwamba nuru ama nyota yako ambayo ilikuwa tayari imezimika,
That's why I say that the star of yours that has been already gone,
leo Yesu Kristo anaenda kuzalia tena upya ndani ya maisha yako na kuangaza nyota yako ipate kuangaa mara tena.
Jesus is going to born in your life, make your star shine again.
Na ninaamini ya kwamba hii nyota itaangaa
And I know that this star is going to shine again.
2025.
2025,
Najua nyota yako itaangaza na utashangaa na utasema ya kwamba Mungu ni mwema.
I know your star will rise again. And you'll be surprised. And you say that God is good.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hii nyota tunataka iangaze katika maisha yetu.
This star light in the life.
Kama tulikuwa tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
If we went against God's will, let's start from today.
hata kuanzia leo tuanze kutembea katika nuru ya Yesu Kristo.
Let's start working.
Tuanze kutembea tena katika nyota ya Yesu Kristo.
Let's walk in God's star.
Kwa maana hii nyota ilionekana katika wamajusi na wakasema kwamba hii nyota haiko ya kawaida.
This star was seen Jewish people. I say it's not a regular star.
Haleluya.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Amena kanisa la Bwana.
Amen.
Unaweza mchapia Yesu makofi kwanza, nisikie kwanza.
Clap to the Lord.
Kwa maana yeye anaweza yote. Anatosha kwa maisha yetu. Anaweza kila kitu.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord.
Nyota itawaka.
Your star is going to shine.
Usiogope.
Don't be scared.
Yesu alipozaliwa upya ndani ya maisha yako, ni kama vile malaika alimwambia Yusufu,
Jesus, who was born again in your life, just the same way the angel said to Joseph,
usiogope Yusufu kumchukua Mariamu.
don't be scared to take Mary.
Na mimi nataka niambie kanisa na wapendwa wote ambao wako kwenye social media yetu ya Facebook,
And I'm about to tell the church and all the people in the media,
tuambie hivi, kusiwe mtu ambaye ataogopa.
tell them that nobody is going to be scared.
Nyota yetu inaenda kuangaza tena.
Our stars is going to shine.
Kama kulikuwa watu ambao walikuwa wamezimisha nyota yetu,
If some people took off your star, 2025, our star is going to shine.
2025 nyota yetu itaangaza. Wala tusiogope, wala tusijute, kama jinsi Yusufu alikuwa ameshaanza kujuta.
Let's not be scared. Let's not regret how Joseph started to regret.
Lakini sisi tusimame imara, tuseme ya kwamba Yesu anaweza, kwa maana yeye anaweza yote.
But us, let's stand still and say that Jesus is capable.
Maisha yetu yote tutaikabidhi mikononi mwa Yesu ili nyota yetu ipate kuangaza.
Our life, we're going to give it to God. So, our star to shine again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Nitaomba tusimame tuombe Mungu.
I will ask you to stand up so that we can pray.
Haleluya.
Amen.
Tuko tayari kuomba Mungu ili nyota yetu ipate kuangaza.
Are we ready to pray? So that our star is going to shine again.
Tuna nyota ndani mwetu,
We have star in us.
tuna huduma ndani mwetu,
We have some capacity.
tuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani mwetu, lakini kwa sababu tulikuwa tumevizimisha,
There is things in us, but because we took them off,
lakini sasa tunataka viamke mara tena.
but now we want them to come back again.
Kama ni vipaji, kama ni karama,
If they were talents, or the talents,
vyote viamke, vifanye kazi ya Mungu ili Mungu apate kutubariki.
we want them to come back to work for the Lord again, so that God will bless us again.
Haleluya.
Amen.
2025 tunaamini ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu atakifanya kwa ajili yetu, kwa sababu mtoto amezaliwa
2025, we believe that there is something God is going to do for us. The child was born for us.
kwa ajili yetu, na mtoto anapozaliwa Familia yote inashukuru, inafurahi kwa sababu wamepata kiumbe kipya ndani ya familia.
And when the child All in family, always be grateful. Always be happy. Got a new member.
Na sisi tumepata nafasi nzuri tena ya kupokea tena ile nyota ya Yesu Kristo
We've got another chance to receive the same stuff from Jesus so that can shine in us.
ili ipate kuangaza mara tena. Amen.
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 Acha tuone Isaya 60 ili tuombe Mungu. Isaya 60 tuombe Mungu. 60 mstari mmoja tu. Mstari wa kwanza.
Tunasoma kitabu cha Isaya sura yake ya 60 mstari wake wa kwanza tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzungukia.
Linasema nini? Ndiyo. Yes.
Amina.
Amen. Soma Kiingereza mpendwa.
Isaiah chapter 16 verse 1 says, Arise, Jerusalem, and shine.
It's not 16, no? 60.
Yeah.
You say 16.
Oh.
No.
Isaiah 60 verse 1 says, Arise, Jerusalem, and shine
Okay. Arise, Jerusalem, and shine like the sun.
like the sun. The glory of the Lord
The glory of the Lord
is shining on you.
is shining in you.
Amen.
Amen. The glory of the Lord is shining in you. Hallelujah.
Amen.
Utukufu wa Mungu umekuangazia tena. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amena. Amena kanisa.
Amen.
Utukufu wa Mungu umekuangazia.
The glory of God is shining on you.
Kuanzia leo,
From today,
amini ya kwamba utukufu wa Mungu umekuangazia.
believe that God's glory is shining on you.
Jinsi ulivyokuja hapa
How you came here today,
haiko kama jinsi utakavyotoka hapa.
it's not the same way it's going to go back.
Kuna mabadiliko yatakuwa ndani ya maisha yako,
There's going to be some changes.
kwa sababu nuru ya Mungu imekuangazia.
Because the light of God is already on you.
Hii nyota imeangaza maisha yako.
The stars shine on your life.
Sema amen.
Amen.
Unaamini ile?
Do you believe that?
Nasema unaamini hiyo?
Do you believe that?
Amini mu jina la Yesu Kristo.
Keep on believing in Jesus' name.
Acha tuombe Mungu.
Let us pray.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakuja mbele zako kama vile mtumishi wako mteule uliyependezwa naye ili apate kukutumikia. Hakika Bwana, naleta taifa lako lote mikononi mwako. Naleta watu hawa wote mikononi mwako Bwana. Katika siku ya leo tumeona nyota imeangaa na utukufu wako Bwana umetuangazia. Tunashukuru kwa yote ambayo umetutendea. Watakatifu wako wote wako chini ya msalaba wako. Watakatifu wako wote wako mbele zako, wanahitaji utukufu wako upate Bwana kuangazia. Na yale ambayo yalikuwa yamezimika, vile vyote ambavyo vilikuwa vimefifia, Bwana tunahitaji upate kuviamsha mara tena. Vipaji na vipawa vyetu ndani mwetu, acha Bwana upate kuviangaza. Tunakushukuru kwa sababu mwaka wa 2025, huu mwaka wa 2025 uwe mwaka wa maendeleo, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa kukukumbuka mara tena, uwe mwaka wa kukurudi mara tena, uwe mwaka ambao utakuwa mwaka wa fadhili kwa ajili yetu. Neema yako na utukufu wako upate kuturudi mara tena, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.